Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Heri ya Pasaka.
Tunashukuru Baba kwa siku ya Pasaka.
Amina.
Tunaomba tupe neno la siku ya Pasaka.
Pasaka ni maisha mapya kwa sababu ni ufufuko wa Yesu ambao tunauadhimisha, na ufufuko unatuhusu sisi, na tunasema ni maisha mapya kwa sababu kwa njia ya ufufuko wa Yesu Kristo sisi tumefanya viumbe vipya. Kwa ndio maana hata basi tumehamasishana kwamba tuishi upya wa maisha kama alivyotuambia Paulo kwenye waraka kwa Wakolosai. Ndio.
Baba, tunashukuru sana. Pamoja na hayo, tunafahamu kwamba hii ni parokia mpya ambayo hivi karibuni imetangazwa kwa parokia, na tunaona kanisa linaendelea ujenzi, bila shaka hatujasalia mundani. Unawaelezaje watu wote wanaokusikiliza wakati huu na hasa katika mchakato? Wewe mwenyewe umekuwa kidedea katika kukimbiza mambo ili mambo yafike mahali fulani. Karibu.
Asante. Basi kweli tunamshukuru Mungu kwanza kwa kuwa parokia. Tulikuwa Kigango tukiwa chini ya Bombambili na sasa tumekuwa parokia tunajitegemea, na nashukuru kwamba watu wameiva kiimani katika parokia hii mpya ya MSAMALA na wamepambana mpaka kanisa limeweza kufikia hatua hapo lilipofikia, na sasa tupo katika hatua za mwisho za umaliziaji wa hili kanisa na mambo yanaenda vizuri, na tunategemea kwamba basi Mungu kwa neema zake na kwa maombezi ya Mtakatifu Vincent wa Paulo, msimamizi wa parokia yetu, itakapofika tarehe 27 mwezi wa 9, basi tutakuwa tunatabaruku kanisa letu na tutakuwa tunasali kwa utulivu ndani kadiri Mungu mwenyewe atakavyotuwezesha. Ndio.
Asante sana. Ushirikiano ni wa kutosha Baba, ushirikiano vyama vya kitume, wa Kristo, jumuiya, kanda mbalimbali ambazo wewe mwenyewe unaziongoza.
Kama nilivyosema hapo awali, ushirikiano ni wa kutosha, ni wa kutosha mno mpaka unapata nguvu, na ikifika saa 8 usiku natamani kama kukuche ili kwamba ukutane na watu wako muendelee kushirikiana kazi ifanye nini, iendelee.
Ndio.
Kwa hiyo na ushirikiano wa kutosha, kwa sababu watu ambao basi tunafanya nao kazi, ambao kundi leo tutakabidhiwa kulitunza, wana imani na wameelewa katika imani na wanampenda Mungu. Ndio.
Asante sana. Tunapokaribia mwisho wa mahojiano yetu haya, labda ungeweza kusema neno lolote kwa kwaya hii ya Mtakatifu Benedikto ambayo leo imeinjilisha, na wape neno la kuwapa nguvu. Sijui unaona semaje baba?
Hii ni kwaya ya Masauti. Ndio maana nilipokuwa mnaimba Haleluya Kuu, watu wakutaka kuwapongeza, nikaanza kuwapigia makofi. Kwanza ule mgeuko tu hivyo ule. Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza na ninawashukuru na naomba muendelee hivyo hivyo, mzidi kujikuza zaidi na zaidi.
Ndio.
Ndio.
Baba, tunakushukuru sana, asante. Lakini kwa namna pekee mimi naomba nibarikie visakramenti vyangu hivi ambavyo nimekuja vibarikiwe ile siku ya Pasaka.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakuomba Mungu Mwenyezi wa milele kwa wako, ibariki rozari hii, ibariki na msalaba huu, watumishi wako wanapotumia, kwa wajalie siku zote usalama wa mwili na roho, na kila wanapokuomba katika mahitaji yao ukapate kuwajalia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bikira Maria, msaada wa Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana. Nawatakia Pasaka.